Habari zenu, karibuni darasani. Leo nitakwenda kufundisha jinsi ya kusuka njia mbili kama hii ambayo unaiona. Hii ni jamii ya jumbo braids, lakini ni size ambayo ni small. Sawa, si tumeshazoea kusema kwamba labda knotless za kutwist, kitu kama hicho. Sawa. Anza kwa kukata nywele zako partition kama hivi ambavyo unaona. Utagawanya vibutu vyako kwa size ile ambayo wewe unaihitaji. Sawa. Kama unahitaji size kubwa kubwa, ina maana utakata size ambayo ni kubwa kubwa. Kama ni size ndogo ndogo, the same pia. Baada hapo nywele yako igawe katika sehemu ambazo ni tatu. Sasa tutaenda kusuka hivi. Mara ya kwanza, mara ya pili. Chini tutasuka kama ambavyo huwa tunasuka knotless. Baada hapo nitaenda kuongezea rasta hii. Nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili nitakwenda kuongeza rasta nyingine. Mara ya kwanza, mara ya pili. Then nitaongeza rasta nyingine mara ya kwanza, mara ya pili. Baada hapo sasa nitasuka. Kwa nini nakwambia nasuka chini knotless? Nasuka knotless kwa sababu nywele yangu itakuwa imara, itakuwa smart, lakini pia kwa wewe ambaye mwanafunzi ndio unaanza kujifunza kusuka itakuwa ni rahisi. Baada ya hapo utaenda kuachanisha nywele yako mara mbili, utatwist hivi. Wakati una twist, kama nywele yako au rasta yako haijatosha, utakuwa na uwezo wa kuongezea nywele. Sasa utatwist kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo nitatwist nywele yangu kama hivi mpaka pale ambapo naona kwamba nahitaji kuongeza, nitaongeza. Kwa wale ambao tunahesabu jinsi gani tumeongeza rasta, unaweza ukahesabu ukajua nimeongeza mara ngapi. Lakini kama uliangalia vizuri nywele yangu pale awali, upande wa chini huku kama ina mawimbi. Mawimbi yale nayawekaje? Basi naomba uangalie hii video mpaka mwishoni. Nitakachokifanya mimi, upande wa chini nitakwenda kuacha nywele kidogo tu. Nitaenda kuiacha nywele yangu kidogo kama hapo nimepima. Nitaenda kuiacha afu nitafunga kama hivi. Kwa hiyo chini sito twist mpaka mwishoni. Sawa sawa. Tunaelewana? Wale ambao tunahesabu tumeongeza mara ngapi mpaka sasa hivi, niandikie kwenye comment na nitakwenda kupitia comment yako. Naomba nikukumbushe jambo moja. Mimi jina langu ni Farida Othman, lakini nakusisitiza hakikisha unajifunza kupitia YouTube channel hii kwa sababu vipo vitu vingi ambavyo wewe una uwezo wa kuvipata kupitia kwetu, na sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Na kama bado huja subscribe hii YouTube channel, naomba uguse button nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini. Hii itakufanya wewe wa kwanza kuendelea kuyafurahia mafundisho yetu. So, naomba nikwambie kuna wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa ya live. Karibuni sana. Chuo chetu kipo Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Kwa hiyo unaweza ukatupigia kupitia namba hizo. Kama una swali, una chochote pia karibuni. Ada ni kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Hostel zipo 100,000 kwa mwezi. Kwa wale ambao mnahitaji kusoma kozi nzima salon ni miezi 4, kwa wale ambao short course ni miezi 3. Karibuni sana. Sasa naomba usiache kuangalia video mpaka mwishoni kwa sababu tunaenda kuweka mawimbi upande wa mwishoni. Sasa wakati naitwist hii nywele yangu, naomba nikwambie kwamba hakikisha ile size ambayo unaiacha upande wa chini iwe ni size ambayo ni moja. Yaani usikute kuna sehemu nyingine, sehemu ya kuweka mawimbi umeacha kubwa, sehemu nyingine umeacha ndogo. Hapana, haitoleta maana kwenye kazi yako. Tunaelewana? Nitarudia tena kwa manufaa wengine. Gawa nywele yako katika sehemu tatu. Umeona kidole changu cha shahada hivi ninavyopitisha hivi. Ya kulia inaenda kushoto, ya kushoto inakuja kulia. Ukiongezea rasta, suka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa sawa. Mara ya kwanza, mara ya pili. Rasta nilotumia mimi inaitwa Glamour Zanzi, ni kutoka Darling Tanzania. Sawa sawa. Haya. Nitakuwa naongeza rasta na suka mara ya kwanza, mara ya pili. Baada hapo nitaachanisha nywele yangu na kuanza kuitwist hivi. Kwa huku pengine kwetu nitatwist, kama kuna hitaji ya kuongeza rasta nitaongezea rasta. Kama rasta unaongeza mara mbili, mara tatu, basi vibutu vyote iwe ni hivyo. Sija kama kuna sehemu nyingine umeongeza mara nyingi, sehemu nyingine umeongeza mara chache. Kuna wale ambao mkishasoma hivi unatamani upate sehemu ambayo utakuwa unatuma zile feedback zako. Kwenye magrupu yetu sisi tutalipia shilingi 12,000. Namba ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sawa sawa. Haya. Tena kusuka nywele zangu baadhi, nitarudia tena alafu nitakwenda kufanya ile ambayo itakuwa ni final touch. Zingatia upande wa chini, nitatwist mpaka kukaribia mwishoni alafu nitakwenda kuacha. Yaani nitakwenda kufunga na kuacha. Maana ninavyotoa kinywele changu hichi kwa ajili ya kufunga hivi. Hivi. Umeona? Alafu tutafunga. Haya, naomba nimalizie hapa ili tuweze kwenda sambamba zaidi.
Kuna wale ambao wananiuliza maswali, madam, mimi nikija sijui hata kushika nywele ya mkono nitaweza kweli? Bla bla, imepanda imeshuka. Mimi naomba nikwambie kwamba ukija kwenye madarasa yetu, hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, hata kama huna idea yoyote, tutakufundisha vizuri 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 sana na hautojutia muda wako. Tutakufundisha vizuri sana. Kwa hiyo ninachokusisitiza, karibuni sana katika chuo chetu Farida Beauty Academy. Tunafundisha vizuri na watu wengi sana wamenufaika na mafundisho ambayo sisi tunayatoa. Sawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza kusema ni karibuni sana. Okay, here we go. Naenda kumalizia nywele yangu hii, naendelea kutwist, kutwist, kutwist. Hii nywele bwana, nimesuka size ni small size, lakini kuna ile ambayo inakuwa ni extra small, inakuwa ni ndogo zaidi ya hapa. Alafu kuna ile ambayo inakuwa ni wanahitaji Wamasai wenyewe wanaita sangita, inakuwa ni ndogo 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 zaidi ya hapa. Sawa? Kwa hiyo ni wewe utaamua unasukaje. Nitaenda kuwasukia hata zile ambazo ni ndogo ndogo sana. Kwa hiyo umakini tu unahitajika. Chini nitaenda kufunga mawimbi hivi. Nitafunga mawimbi kwa kutumia hizo rollers langu hizi and then rollers. Sema rollers. Okay. Okay, rollers. Nitaenda kufunga hizi rollers and then nitaikunja. Uzuri wa hii rollers kwa ndani inakuwa kama ina kachuma. Kwa hiyo ukiikunja ni rahisi kukunjika tu vizuri. Zipo nyingi nyingi sana na size tofauti tofauti, alafu nitakwenda kuzifunga zote. Sawa, mimi nimetumia size moja hapa kwa sababu nataka mawimbi ambayo ni size moja. Sasa so unafunga rollers, unachukua size kubwa na ndogo unachanganya. Mawimbi mengine yatakuwa makubwa, mengine madogo. Nitaweka maji ya moto kama hivi ambavyo unaona. Umakini unahitajika jamani. Haya maji ni ya moto, unaona yanatoa moshi. Ya moto sana. Kama mteja ni muoga pia unaweza kumsisitiza jamani, haya maji ni ya moto. Sawa. Haya, then baada hapo nitaenda kufungua kama hivi. Hii nywele inaweza kudumu muda mrefu sana. Yaani kwa wale ambao wanakaa na nywele mwezi, mwezi na nusu, miezi miwili inawezekana. Una uwezo wa kubana style tofauti tofauti. Sawa sawa. Unaweza kuiachilia kama hivi na unapendeza sana. Unajua kwa sisi ambao tunafanya kazi saluni tunaweza tukakaa na nywele hata wiki, lakini najua kwa wateja huwezi kukaa kila wiki wewe unasuka, hapana. Kwa hiyo tunakupa zile nywele ambazo ni nzuri. Unaweza kuibana hivi, sawa, na style nyingine nyingi. Mimi niseme asante na karibu sana.